Dada yangu huyu tulikaa naye, alikuwa ameolewa huko na Belela. Kwa hiyo wakati anakuja hapa ametokea na Belela huko kwa mume wake. Baada ya kusikia hali sio nzuri ndo tukaenda tukamchukua. Kumchukua alipofika hapa tukakaa naye kama mwezi, ndo kupatwa na homa kumpeleka hospitali. Wakadai kwamba anatakiwa aende Muhimbili, moyo ndo una shida. Alipatwa na homa, nikasema nimpeleke hospitali hapa ya Kiteto. Madokta wakamcheki, wakasema huyu mtu ana shida ya moyo, kwa hiyo anatakiwa aende Muhimbili. Hii hali inatokana moyo ndo una shida, kwa hiyo anatakiwa aende Muhimbili. Refaro ipo na mimi uwezo wa kumpeleka Muhimbili sina. Kwa hiyo ninaomba yote aliyeguswa na hili shida aweze kunisaidia. Yaani hapo alipo mikono imejikunja, hawezi kula, ninamlisha, na miguu hawezi kutembea. Magoti kama unavyoyaona. Ina maana nikitaka kumsimamisha labda asimame na magongo, anatembea hatua moja, hawezi, anakaa chini. Yaani ninamuogesha, ninamvalisha nguo, ninamlisha, namvalisha viatu, nguo zote, hata katika kulala hawezi kujifunika shuka, ninamfunika kila kitu.
Na hao daktari walipokuwa na mtibu wao walisema nini hasa?
Wenyewe madokta walivyoniambia kwamba huyu dada yako ana shida ya moyo, anatakiwa kwenda Muhimbili, na hii hali imetokana na moyo, viungo kujikunja. Wameniambia kwamba ni chanzo ni moyo una shida, kwa hiyo anatakiwa kwenda Muhimbili. Na mimi uwezo wa kumpeleka Muhimbili sina. Kiasi kinachotakiwa ni kama milioni 3 hivi iweze kutufikisha pale Muhimbili tawali, tuone matibabu atujue ni shilingi ngapi, ila tunatoka kwanza tuanze na milioni 3 mpaka tutakapofika pale hospitali ndio tujue gharama nyingine zinaendaje.
Sasa nikawa naumwa na miguu na mikono, nikajua ni ile hali ya ujauzito mpaka nikajifungua. Baada ya kujifungua ikawa inaendelea tu inauma inauma mpaka ikaja kujikunja hivi miguu na mikono.